Aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini kupitia Chadema Godbless Lema amekamatwa na polisi katika kaunti ya Kajiado nchini Kenya baada ya yeye na familia yake kuvuka mpaka wa Namanga. Kwa mujibu wa tovuti ya The Standard Media Kenya, Lema alikuwa na mkewe Neema Godbless na watoto wao watatu. Lema ameliambia gazeti hilo kuwa maafisa wa uhamiaji walikataa kugonga muhuri nyaraka zilizowasilishwa na mke wake kwa madai hadi wamuone Lema. Amesema mke wake alipomuita alikwenda, lakini akamwambia hana hati ya kusafiria kwa sababu alikuwa hasafiri, na kwamba mke na wanawe walikuwa wanakwenda kutafuta shule ya kimataifa nchini Kenya.
Miaka yote
Maafisa waliruhusu mke na watoto kuvuka mpaka, na Lema aliomba kwenda kutafuta fedha za Kenya ili ampe mke wake ambaye alisema kwamba angeendelea na safari yake yeye pamoja na watoto.
Sisi
Lakini mara tu walipovuka mpaka, Lema na familia yake waliingia ndani ya gari la mwanasheria wake George Luchiri ambaye alikuwa akifuatilia mchakato mzima wa Lema kuvuka mpaka kuingia nchini Kenya. Maafisa hao wa uhamiaji walitoa taarifa polisi kwamba kuna mtu ameingia nchini humo pasi kuwa na nyaraka husika. Polisi walitufuatilia na wakatukamata tukiwa Iblisi na kutupeleka kwenye kituo cha polisi. Sikutaka mweke Lema hapo kutokana na ukaribu wake na mpaka wa Tanzania, mwanasheria huyo ameambia The Standard Media. Mwanasheria huyo amesema alifahamu kwamba Lema anakwenda Kenya na kwamba alitaka ampeleke Tume ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa UNHCR mara tu atakapovuka mpaka. Luchiri amesema kwa mujibu wa UNHCR, mtu anayetafuta hifadhi hahitaji kuwa na nyaraka za kumwezesha kuingia nchi nyingine.
Waliovamiwa sisi
Akieleza sababu za kutoa hati yake ya kusafiria, Lema amesema alijua kwa kufanya hivyo maafisa hao wangemshikilia na kumzuia kuvuka.
Political
"Nimeacha kila kitu nyumbani, hivyo havina umuhimu kwa sasa. Muhimu ni usalama wangu na usalama wa familia yangu.
Taarifa kwamba wana mpango
Nipo na wanangu Aubrey, Brian na Terence.
hapa
Sijui kesho itakuja na nini. Kwa sasa natafuta hifadhi," Lema ameambia The Standard. Mwanasheria huyo amesema atawasilisha taarifa za Lema katika ubalozi wa Marekani, kwani amekuwa akifanya mawasiliano na maafisa wa ubalozi huo. Wakati hilo likitokea, aliyekuwa mgombea wa urais wa Tanzania kupitia Chadema Tundu Lissu yupo balozi wa Ujerumani jijini Dar es Salaam alipokwenda kuomba hifadhi akidai ametishiwa kuuawa.
watu wote kura wote kwenye kampeni za nyumba kwa nyumba, tunawapigia simu kuwaambia wasimpe Magufuli kura, tunawapigia simu kuambia wasimpe Gambo kura, wamkatae kama Magufuli alivyomkataa. Tunawapigia simu kuambia wasitoe kura kwa madiwani yoyote wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hii kazi hapa ndo tunaifanya, hatuna kazi nyingine hapa, tunafanya kazi hiyo. Lakini jana baada ya uvamizi